Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, Mheshimiwa watumishi wa Mungu, mashehe pamoja na maaskofu, Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimeandaa hotuba lakini baada ya kumsikia shehe na askofu, ile hotuba ya mwanzo nimeibadilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili neno no hate, no fear halina maana ukipigwa kimbia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yesu alivyosema ukipigwa kushoto geuza kulia, Biblia haikusema ukipigwa kulia geuza wapi. Ilikaa kimya. Chama chetu hakiamini kabisa kwenye siasa za kuumizana na umwagaji damu, na mfano ni mateso ambayo viongozi wetu nikiwemo mimi mwenyewe ambao tumeyapitia kwa muda mrefu sana, na hata hapa anapoongea mwanasheria wetu mkuu wa chama yuko Ubelgiji kwa zaidi ya miaka miwili akitibu majeraha ya risasi. Lakini watumishi wa Mungu na international community zitusaidie kwamba wanyonge wanapoonewa sana wanaweza wakatafuta njia mbadala ya kutafuta utetezi. Ni jana tu kurugenzi ametoa oda ya kutoa bendera zote, lakini wiki mbili nyuma mwenyekiti wetu pamoja na sisi wote tuliomsindikiza tulikuwa Mwanza, na hotuba ya mwenyekiti ilionekana kufungua ukurasa wa maridhiano. Chama hiki hakiwezi kuwa cha kwanza kutamani vita, lakini lazima wanachama wa chama hiki wao wa kwanza kukataa kuonewa. Tusipojenga msingi wa kukataa kuonewa, tutakuwa wazazi wakatili kwa vizazi vinavyokuja. Demokrasia tunayoipigania leo haitakuwa na maana kwetu, haitakuwa na maana kwa watu mlioko hapa leo, ni kwa ajili ya vizazi na watoto wetu. Demokrasia ndio inaimarisha uhuru wa mahakama, demokrasia ndio unaimarisha uhuru wa executive, na demokrasia ndio inaruhusu uhuru wa ili mambo yote pamoja na sera mbadala za chama chetu ziweze kufanya kazi, kutafuta utawala bora, haki na kweli kwa gharama yoyote ile, lisiwe ombi, ila liwe ni mikakati ambayo itaipeleka taifa katika dira nzuri. Ninawashukuru sana. Kaskazini tuko vizuri sana, na kaskazini tumesema leo hatuungi mkono na tunaunga mkono azimio la kamati kuu ya kwamba uchaguzi wa serikali ya mitaa ulikuwa ni uchaguzi batili, ulikuwa ni uchaguzi wa kihuni, na kwamba wa viongozi wote wa kanda ya kaskazini tutaendelea kwa njia mbalimbali kupinga na kukemea, na naomba mkutano mkuu mkubaliane na agizo la kamati kuu kwamba ule ulikuwa ni uchaguzi, na hii iwe chachu ya kutafuta tume huru ya uchaguzi kuelekea mwaka 2020. Asanteni sana.